Mtu akatengeneza shamba lako, ukalima, ukafyeka, ukapanda, ukamaliza kupanda, ukamwagilizia vitu, yani wakati wa mavuno unakuta majambazi wameweka mapanga na marungu na bunduki, wanasema kwamba hakuna kuingia mkuvuna. Utajisikia? Haleluya Bwana Mungu. Unajisikiaje pendo? Unajisikiaje? Ukalima shamba lako, jasho na kutoka, akili ukazitumia, ukapanda kila kitu cha kwako, ukamaliza, unamwagilizia, mara anakuja kupalilia, mara anateseka, unaleta watumwa wanashughulika, shamba likaivisha mazao mazuri, halafu unakuja kukatazwa kwamba hakuna kukanyaga mule, utajisikiaje? Wafalme wa dunia ndivyo walivyomfanya Mungu. Hata Yesu alisema mkulima alilima akapanda shamba lake akamaliza, akatafuta wakulima akawapangisha, akaondoka. Alipokuwa katika kule, akasema nyakati za mavuno zimekaribia, nenda kaangalia yale mavuno. Alipotuma wa kwanza, walimpiga vibaya sana, wakamjeruhi. Akatuma wa pili. Alipotuma wa pili, akaja kwenye shamba. Alipokuja alikuta wamejipanga, walimpiga wakamjeruhi vibaya sana. Akatuma watatu, akasema hapana, ngoja nimtume mtoto wangu ili aende aangalie kilichowapata wale ninaowatumaga. Akaenda mtoto wake. Walipoona mtoto wake wakasema hapana, huyu ndiye mrithi, tumuue ili tutawale mali hizi. Wakamuua, wakamaliza kuzitawala. Sasa Yesu anasema, je, mwenye shamba atakapokuja wale watu atawafanyaje? Haleluya. Atawafanyaje wenye shamba hawa? Hii dunia ni shamba la Mungu. Haleluya. Ni shamba la nani?
La Mungu.
Sasa shamba la Mungu ambalo Mungu asivune, atavuna damu za watu zinakulilia. Wamemaliza kuua, mwingine ameenda kwa mganga kule, ameenda akazileta zile roho za uchawi za mauaji, akazipanda pale ndani. Unazaa mtoto zinaua, mimba inafia tumboni, unafanya mauaji ya hatari. Haleluya. Ni wangapi wanaenda kwa waganga? Ni wangapi? Mwingine anaenda kwa mganga anazileta dawa, shetani anampa ukubwa, sijui mwingine anakuwa sijui nini. Basi mara ameleta kuvitoa kwa ganga, kuja kuzaa mtoto zezete, udonda, yani udonda unatirika tu, mikono ilienda, miguu ikaenda. Dunia ya sasa ndivyo ilivyo. Tangu enzi za zamani walimpokea shetani wakashindwa kumpokea Mungu, ambaye anasema kwamba Yesu akasema, jitie nira yangu mkajifunze kwangu, mimi niliye mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ni nani anayekubali hapa katika dunia hii? Dunia hii tulimo humu ni hatari, ni kulala tunamulilia Mungu. Vita ikianza, Sasa unasema watazaliwa wengine, ile neno alilosema watazaliwa wengine utalikuta kwenye hukumu yako ya Mungu. Wewe unasema watazaliwa wengine, sawa, utalikuta limeandikwa, Mungu atakuuliza watazaliwa wengine, wewe ni uliumba jicho gani? Uliumba mwanadamu? Ulai ukienda Marekani, Ulaya, kila sehemu, China, kila Japan, kila nchi imejaa sanamu. Wameshatengeneza sanamu za kiume, wameshatengeneza sanamu za kike. Dunia imejaa dhuluma ya tatu. Shamba hili halina ni Mungu mwenyewe, lakini kuleta utaalamu na akili zao, sijui walizitoa wapi. Dunia imekufa. Mtu anaona bangi zinazidi kuvutwa, watu wanazidi kufa, akili anaruhusu ulevi unaendelea, malaya anapiga kimini tumatako nje, lakini mtu hawezi kuikemea hiyo dhambi. Anaona ni kawaida. Anawapenda, anawapendwa, dunia imekufa, wanadamu wakafa, na Mungu ametulia kwenye kiti chake. Siku yake ya kuiondoa dunia ipo inakuja, na tena imekaribia, muda wowote inaenda kutimia. Tutaangalia wale wanaojidai kwamba wanakufa wanapumzika, tutaangalia wote wanatoka kwenye udongo, wote wote wanasema tunakufa tunapumzika, tunapumzika kwa yule mzee. Aya, tusomee Zaburi sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Sikiliza Mungu anavyosema.
Mbona mataifa wanafanya ghasia?
Angalia sasa hivi mataifa yote ya dunia hawana mipango na Mungu, bali ni kufikiria watu wanakufaje, mauaji ya tani.
Na makabila wanatafakari ubatili.
Angalia na makabila yote, kila kabila mawazo yao wanatabiri vitu vibaya kuliko kumtabiri Mungu.
Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja.
Unaona sasa, wafalme wa dunia walishajipanga zamani ili kusudi dunia waiangamize,
Juu ya Bwana na juu ya Masihi wake.
Kusudi Yesu alipokuja wakaangamiza. Mitume akitokezea yoyote ni kuua, nabii yoyote akitokezea ni kuua. Hakuna yeyote wa Mungu ambaye anamhurumia, ni kuua tu.
Na tuvipasue vifungo vyao.
Sasa Mungu anasema saa inakuja,
Na tuzitupie mbali nasi kamba zao.
Anasema tuvipasue vifungo vyao, nasi tuzitupie mbali ufalme wao, ufalme wao, uwezo wao tuutupie mbali.
Yeye aketie mbinguni,
Sikiliza, yeye anaenda kucheka sasa Mungu.
Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka.
Unaona, kumpenda Mungu ni kitu kizuri sana pendwa, uokovu ni kitu kizuri kuliko siku ile wanaenda na lile likundi la uasi, wanaenda kutupwa katika kwenye tanuru ya moto ya mateso. Kampendwa, uokovu ni kitu kizuri mno, hata uishi unakula ugali, unakunywa maji, unahangaika, unashika jembe yako, unaenda unalima, unakula vyakula vyako vya halali, nguo zikikosa shona majani kama Adamu.
lakini kuliko kutenda dhambi. Haleluya.
Amen.
Wewe ishi maisha ya huzuni, wakutese watu wa dunia hii, lakini siku ya kuwafanyia dhihaka ipo imetimia.
Amen.
Haleluya. Siku ya kuwafanyia dhihaka, yaani nakwambia panakuja pendwa, utamwona yule mzee. Yule ni mzee ambaye ana akili, mwanadamu azitoe wapi? Wewe kama akili hizo ungezipata. Mpaka Yesu akatufundisha sisi tunaotafuta mbingu, ambayo hatutaki kuwa hata mtu wala kumtukana wala kumdharau. Anasema Yesu mwenyewe, mtu akupiga kovu la shavu, geuza upande mwingine, hapige. Akunyang'anya shati, mwachie na koti uondoke. Siku inakuja, haleluya pendo, siku na inakuja, Mungu atakulipia tu kuliko kujipigania.
Amen.
Hata Mungu akupiganie, yeye ni mwenye haki. Kwani achunguzi?
Chunguza.
Anaangalia jinsi wanavyokuonea, anajua. Wapendwa, tushike wokovu. Tumesikia mtumishi wa Mungu anaimba pale, uliposikia shika sana,
Amina.
washike wokovu, usilegeze. Kama wewe ni mwimbaji, imba. Kwani unamwimbia mwanadamu? Unaimba kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Kama wewe ni mtu wa kufunga, funga sana. Kama wewe ni wa kuhubiri, hubiri. Hata ukihubiri hawataki, wahubiri ndivyo alivyotaka Yesu.
Amen.
Wakisema mimi nimeshawahi kuona watu wengi, mimi nimechoka kuhubiri. Kwa nini? Kwani watu wakiwahubiri wanaokoka? Wanafuata watu kuokoka au wanafuata ile sheria? Nisomee Marko 16 mstari 15. Yeye akaacha sheria. Wanapoitambua hao kapunguza, hao kaongeza, mapigo 10 yatakuja juu yako.
Akawaambia, enendeni ulimwengu mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Amina. Kaba hubiri wakatae, hubiri wakudharau, hubiri wakuchukia, wahubiri Injili.
Amen. Amen. Amina.
Anasema aaminie hataokoka, asiamini atahukumiwa.
Amen.
Lakini kuhubiri Injili wakasema mimi nahubiri lakini nikihubiri mimi watu hawaji kuokoka. Wenda wewe ni wa sadaka. Haleluya. Wenda wewe ni wa nini? Ni wa sadaka. Wakigundua wokovu wako ni wa sadaka, ukiona haleluya, sasa rudi, sema hapa mwimbaji. Ukiona unakokwenda sio pazuri, hata maandiko yameandikwa hapo. Nisome hapo kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5, somea mstari wa 30 hapo. Na mwimbaji amesema ukiona hali unakokwenda sio penyewe, rudi.
Amina.
Na maandiko yanasema, tusome hapo.
Enda uambie, rudini hemani mwenu. Endelee.
Hapo hapo.